Mkuti TV, sauti yenye nguvu.
Naitwa Andrea Yusti Lemnge Oiso, ni mjumbe wa mkutano mkuu taifa Chadema. Hili ambalo limetokea hapa mtaa wa Medeli na lile ambalo limempata ndugu yetu Amos ni mwendelezo wa yale ambayo yametokea sehemu mbalimbali nchi nzima. Tumeshuhudia watu wetu wakiwa wamekatwa kwa sababu mbalimbali ambazo ni sababu ambazo hazina mashiko. Tangazo la serikali la namba 573 la tarehe 12 mwezi wa 7 2024 liliainisha kanuni za uchaguzi na ambazo kanuni namba 15 na kanuni namba 16 zimejipambanua vizuri kuhusiana na vigezo vya mtu kuteuliwa kuwa mgombea wa nafasi yoyote katika halmashauri ya kijiji au mtaa. Tumeona watu wetu wakienguliwa kwa sababu ambazo ni nje kabisa ya kanuni, na wengine wakilazimishwa wafiti kwenye matakwa ya wale ambao wanadai kwamba watu wale hawana vigezo, kama huyu ndugu yetu ambaye analazimishwa kuwa yeye ni kutoka mtaa mwingine, wakati yeye ana vigezo vya kutosha kabisa kwamba ni mkazi halali wa mtaa wa Medeli. Tunachotaka kukisema sisi kwa ujumla ni kwamba kwa sababu kumekuwa na ubakaji mkubwa wa kidemokrasia ambao unafanyika maeneo mengi nchini. Tumeona kila mahali wagombea wetu wanaendelea kukatwa, wagombea wetu wanaendelea kunyanyaswa maeneo mbalimbali. Basi tunataka sasa kama chama tunaendelea kusisitiza kwamba serikali na mamlaka ya kiuchaguzi iheshimu angalau basi zile kanuni ambazo pamoja na madhaifu yake wamezitunga na wameziweka wao, hata waheshimu basi hizo. Vinginevyo swala la kuendelea kulazimisha watu kuchagulia watu viongozi au kutuchagulia viongozi kwa sababu ya maslahi yao litaingiza nchi yetu au litaingiza jamii yetu kwenye matatizo makubwa. Kama tunafikiria nchi yetu kuendelea kustawi na kuwa na amani, ni vizuri sasa tuheshimu maamuzi ya watu kwa kuwapa watu haki yao ya msingi ambao ni ya wao kuwachagua viongozi wanaowataka. Wawaache watu wetu waingie kwenye uchaguzi, tuingie kwenye beto kati yetu na CCM na vyama vingine. Atakayeshinda ambaye watu wamemchagua awe ndio kiongozi wa watu, na hilo ndio ambalo tunalitaka. Vinginevyo kwa kweli hatutaendelea kuvumilia hali hii ambayo inaendelea, hatutaendelea kuvumilia unyanyaswaji ambao unaendelea, hatutaendelea kuvumilia ubakaji wa demokrasia ambao unaendelea. Vingine na pia watu wetu wamechoka na jamii kwa ujumla inaendelea kuchoshwa na hali hii. Kama jambo hili likiendelea litatufikisha mahali pabaya na kuletea jamii yetu matatizo. Serikali pamoja na mamlaka za kiuchaguzi zijifunze kuheshimu maamuzi ya watu na kuwapa watu haki zao za msingi za kuwachagua viongozi wanavyotaka.
Mkuti TV, sauti yenye nguvu.